Wakati huu na kipindi hiki ningependa nikaongee na wale watu ambao Mungu amewapatia maono, kwa sababu ninajua kwamba Mungu pengine kuna maono amekuonyesha, na wakati Mungu anakuonyesha maono huwa anakuonyesha mwisho wa maono hayo yakiwa yamekamilika. Yakiwa yamekamilika ni kusema kwamba pengine umejipata kama wewe ni mchungaji, umejipata katika krusedi kubwa ukihubiri, umejipata unatembea mataifa mataifa katika mataifa ukihubiri neno. Kama ni mtu wa biashara umejipata ama umeona uko na duka kubwa, lakini sasa Mungu huwa hakuambii ama hakufunulii jinsi utakavyofanya ili ukafike hapo, kwa sababu maono mengine ni makubwa. Habakuki 2:2 mpaka nafikiri 2 mstari wa 2 hadi 3 nasema kwamba yaandike maono yako kwa herufi kubwa, ili hata mtu ambaye yuko mbali sana anayasoma. Kile ambacho Mungu amekuonyesha, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Kile Mungu ambacho amekuonyesha wakati umelala. Yusufu ameota akasema kwamba nimeona ndugu zangu na wazazi wangu wakiniinamia. Hivyo ndivyo Yusufu aliota. Lakini Mungu hakumpatia formula ya kufika mahali Yusufu aliona, kwa sababu yeye aliona mwisho kabisa wa ndoto yake. Hakuona mwanzo, kwa sababu kuanzia hapa sasa ulipo hapa umeota na pale umeona maono, hiyo sasa ni plan. Hiyo sasa ni plan ya maono yako. Hiyo ni plan ya ndoto hiyo yenye umeona. Ndarota ndona nina ng'ombe nyingi, umeota uko na mifugo wengi. Already umejenga zizi na umenunua mifugo, lakini haukuonyeshwa katika ndoto. Ujue ya kwamba haukuonyeshwa ulifanya aje ndio ununue mifugo. Katika ndoto haukuonyeshwa ni nini ulifanya ndio ujipate kwa crusade ukihubiri katika nchi za kimataifa. Sijui kama unanielewa. Leo nataka nikuongeleshe wewe mtu ambao umebeba maono, sababu najua kuna watu ambao wanasumbuka. Kuna watu ambao wana ndoto kubwa, lakini sasa hawajui na wanasumbuka, wanashindwa itakuwaje. Mungu hawezi akakwambia mwanzo wa hiyo ndoto na vile na hii plani yake vile ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu kuna mahali unaweza ukafika ukasema hata hiyo maono wachana niachane nayo. Kuna sehemu unaweza mpendo ukafika ukasema rĩu ona kĩroto kĩu na maono macio nguonaga ni heri ikae. Josefu alipoota, na ninataka unisikie vizuri kwa sababu nataka nikutie moyo na neno hili. Josefu alipoota akajipata ya kwamba ndugu yake na mama yake wanamuinamia. Sasa amekuwa mkubwa katika ndoto. Ujue ya kwamba anapoota bado anachunga kondoo za baba yake kule. Mungu hakumwambia ndugu zako atakusudia kukuua katika ile ndoto. Mungu hakumwambia utauzwa Misri. Mungu hakumwambia mke wa Potifa atakutamani alale na wewe, na Mungu hakumwambia mwisho mwisho utafungwa korokoroni. Lakini alimuonyesha already yeye ni mkubwa. Ndoto ya Josefu yenye aliona ni kwamba already ashakuwa mkubwa, Na ndugu zake na wazazi wake wanakuja kumuinamia. Mpendwa, kuna process kubwa. Kama Mungu angemtokea Josefu amwambie, na katika maono haya uliyoyaona, ujue kuna siku utashikwa uwekwe korokoroni. Josefu angesema, hapana, sitawekwa korokoroni kwa sababu ya haya maono, wacha ikae. Andika kĩoneki gĩaku na namba nene. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkũgera changamoto-inĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkwaga mbeca cia gũkinyanĩria kĩoneki, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkwaga andũ a gũgũsupport, kwa sababu wakati unapoona maono, wakati unakaa na kuona maono, ujue ni wewe tu peke yake unaona. Wewe na Mungu ndio mliona hiyo. Mimi sikuona, mimi sikukua. Haleluya. Mimi sikuwa. Kwa hiyo sijui uliona ni nini. Hata ukinielezea siwezi nikaelewa kenye uliona. Kwa hivyo unaweza ukakosa marafiki wa kukusupport katika maono hayo, unaweza kosa watu wa kukutia moyo katika maono hayo, lakini kile Mungu alichokuonyesha kwa ndoto ni lazima kitatimia katika maisha yako, na wewe ukikubali kulipa gharama, kwa sababu kuna gharama ambayo utalipa mpendwa. Kuna gharama ndio maono yafikiane. Ndio umeona umefika, lakini je, kuanzia hii stage 1 mpaka pale uliona umefika, ni nini kinahitajika ukaweze kukifanya? Hayo ndio maswali ambayo ungependa ujiulize, ama ningependa tukaweza kujiuliza. Ni sawa, nimeona niko na kitu fulani na Mungu ameniweka mahali fulani, lakini kutoka mahali hapa ndio nifike, ni nini ambacho kinahitajika nikaweza kukifanya? Kwa hiyo mpendwa, maono yatatimia, sababu Mungu ni mwaminifu na ni yeye aliyekunenea na ni yeye aliyekuonyesha hicho ambacho alichokuonyesha, na yeye ambaye mwenye maono. Maono ni ya Mungu na maono huwa yako moyoni, ni kitu ambacho hakiwezi kuisha unless ufe. Na kwa hiyo kuna process, na kwa hiyo kuna plan. Sasa hii plan ni Mungu atakusaidia, lakini Mungu hatakuambia. Mungu already amekuonyesha kile ambacho unahitajika kuwa. Leo ni upambane na hali zako, utafute misingi na njia zozote zile za kukufanya ufike mahali Mungu alikuonyesha ukiwako. Yusufu alipitia kipindi kizito sana, lakini mwisho mwisho ndugu zake na wazazi wake walikuja kumuinamia. Kwa hiyo hayo maono ambayo umeyaona na hizo ndoto ambazo umeziota, Bwana akusaidie ukaelewe plan ya kuendea ili ukaweze kufika katika maono yako. Bwana akubariki.